Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. E bwana, kila unapoona El Capitano na kila unapoona vikombe vya kahawa kama hivi, basi ujue kuna jambo ambalo linaenda kufanyika katika maeneo ya vijiwe. El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Usahau kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, mmetambuliwa kama mkemia_tza, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Niko hapa leo maeneo ya Kinondoni Manyanya, na kama kawaida El Capitano kupita katika kila kijiwe kuzungumza la kimichezo, na mada ambayo tumeweka mezani leo, tunafahamu kwamba hiki ni kipindi cha usajili sasa hivi, na vilabu vingi sana vinafanya usajili, vinapunguza wachezaji, vinaongeza wachezaji. Tunaona upande wa Yanga Afrika wamemrudisha Bernard Morrison, lakini upande wa Simba Patrick Phiri, Moses Phiri amejumuishwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Upande wa Azam vile vile tunaona wimbi kubwa la wachezaji likiongezwa akiwemo Mr. Hatrick Sop naye amejumuishwa na kikosi cha Azam. Tutaenda kuongea na wadau wa michezo hapa, wako tofauti tofauti, wako wa Simba, wako wa Yanga, vile vile wako wa Azam. Wataongelea timu zao. Je, wanazionaje kwenda katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, au katika usajili wao ambao wamefanya, wanaona wataenda kufanya vizuri kama msimu huu ulivyofanyika au utakuwaje? Nianze na mjumbe wa kwanza hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa kaka, kama kawaida.
Wema kabisa. Mimi nikutambua kwa majina yako kwanza.
Naitwa Selemani Nasibu.
Suleiman Nasibu.
Yeah.
Hapa hamna AKA hapa.
Kazala hapo.
AKA Tazala.
Kazala, Kazala. Kazala.
Kazala.
Yeah.
Unaupiga
Ah, kama kawaida, mwingi kama kawa.
kama nani?
Ah, bwana kama Fiston hapo.
Kama Fiston Mayele.
Kalala Mayele.
Unaenda kama unatetema hivi.
Ah, kama kawaida.
Eh bwana, usajili unafanyika sasa hivi katika klabu yako na unaendelea kufanyika bado. Tumemwona Bernard Morrison mmemrejesha. Unahisi mlipungukiwa mtu kama Bernard Morrison kuelekea msimu unaokuja?
Pale kuna pengo lilipungua kidogo kwa sababu Bernard Morrison amekuja Yanga atatusaidia kidogo mechi za kimataifa kwa sababu ana uzoefu sana. Afundi za kimataifa tumemuona kipindi alipokuwa Simba, alipokuwa anaucheza na kimataifa tumemuona. Na karudi nyumbani tumempokea kwa mikono miwili, hajafanya kazi kama zamani. Na sasa mambo yake ajabu ajabu kama zamani.
Mambo ajabu ajabu yasipatikane pale.
Yasipatikane kabisa mambo ajabu ajabu.
Wewe unahisi Bernard Morrison anaweza kaacha mambo ya ajabu kweli?
Anaweza kaja kwa sababu amekalisha chini na watu wa Yanga wameweka chini, basi anaweza mambo yake ajabu ajabu asilete tena Yanga tena. Yakasha kule kule Simba.
Msimu unaokuja mnaenda kuwa mabingwa watetezi, kwa maana nyinyi sasa ndo mmeshikilia vikombe vyote, mmeshikilia ngao, mmeshikilia kombe la FA, lakini vile vile mmeshikilia kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Unahisi moto wenu mlioenda nao huu utarudi vile vile katika msimu unaokuja? Kwa sababu tunaona hata timu nyingine zimefanya sajili nazo kubwa za kutisha.
Ndio. Sasa moto utawaka mara mbili kabisa, mara mbili zaidi.
Acha bwana.
Utawaka mara mbili zaidi pale. Kwa sababu hapo na Morrison tunasikia sikia na Msuva leo anataka kuja Yanga.
Msuva huyu huyu.
Msuva huyu anakuja Yanga hapo kwa hapo kuna Azizi Ki, Yanga sasa hivi ya moto. Mboga moto, gari moto, watu weze sasa hivi.
Balaa balaa.
Sasa hivi tunakimbiza.
Mtani wako, alioshika nafasi ya tatu Azam amefanya usajili mkubwa naye. Kina Sop ambaye amekupiga bao tatu kule Arusha yupo ndani ya Azam. Lakini vile vile wachezaji wengi tu wametoka magharibi huko wamekuja Azam. Hauoni Azam kama atakuja kuteteresha utawala wako pale juu?
Hapana, hawezi Azam. Azam hatuwezi kabisa. So Azam ndo mpaka wewe ndugu yetu mwingine mtani wetu hatuwezi, kwa sababu usajili wa Yanga ufanisha na timu yoyote hapa Tanzania, utafisha na nani hapo? Yanga hamna.
Si Azam kasajili naye kutoka wachezaji kutoka magharibi.
Sawa, watasajili wachezaji kutoka magharibi, lakini hatuwezi pale Yanga. Pale Yanga sisi tuna watu kaka. Wachezaji kibao tunao pale wa kimataifa.
Kwa hiyo msimu ujao hea hea.
Oya oya kama kawaida mjomba, tunasubiri tena kwa hamu na mali tuone.
Eh bwana, huyo ni mdau wa kwanza ambaye nimetoka kupiga naye story hapa, naye akijinasibu kuhusiana na Yanga yake. Anasema kwamba Yanga sasa hivi itakuwa moto mara mbili. Bado niko hapa katika kijiwe cha Kinondoni Manyanya. Pembeni yangu yuko mdau mwingine hapa. Mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Fresh.
Unaungana naye unapingana naye?
Mimi naongea naye ndugu yangu sababu kaongea vizuri, kajielezea vizuri.
Yanga Afrika wewe.
Yanga Afrika mwananchi.
Unaonaje wananchi kuelekea msimu unaokuja?
Ninavyoangalia Yanga sababu naangalia katika macho kama mawili, sababu timu yake kwanza Yanga iliyochukua ligi ni timu kidogo, timu yao ni nzuri na mpaka imechukua timu yetu Dar es Salaam Yanga Afrika.
Timu yao au timu yako wewe? Mbona kama mnyama umejificha kwenye kivuli cha mwananchi?
Sawa sawa. Timu yetu ni nzuri sababu imechukua vikombe vyote vitatu, umeona bwana, bila kufungwa. Wachezaji unaona kabisa wachezaji wakubwa, umeona bwana, wanajifahamu, wanajitambua.
Na kuja kuongeza katika dirisha dogo, sababu tunaongeza nguvu kwenye ile mapungufu, sababu Mayele alikuwa peke yake, unamuona hapo kwa anatetema. Sasa lazima tuongeze nguvu, mtu kama Mayele watu kama watatu wanne, yani kidogo Yanga itakuwa iko vizuri zaidi.
Yaani kama Mayele wa watatu wanne na wote wanatetema au?
Pale mbele pale. Kila mtu ana staili yake ya kushangilia.
Lakini kutetema ilionekana kama imeshika kasi hivi. Na mwisho wa siku George Mpole akawalaza na viatu.
George Mpole kwanza ni Mtanzania. Umeelewa bwana? Kweli Mayele anatetema, lakini kupata George Mpole kiatu sisi kwanza tunafurahi kwa sababu gani? Kwa hiyo tuangalie kwanza utaifa kwanza mbele, afu vitu vingine vitafuata. Sababu George Mpole ni Mtanzania, Mayele ni mtu wa kutoka Kongo. Kweli viatu amechukua hapa Kagere mara mbili na kwanza lao. Lakini George Mpole kajitahidi kaonekana. Tunashukuru katubeba Watanzania.
Wewe umeridhika George Mpole kusaidia.
Kaya nimeridhika. Angalau mimi ni mwananchi lakini nimeridhika sababu katuwakilisha Watanzania.
Msimu ujao unaonaje yani kupiga zile sasa overall, yani timu zote? Msimu ujao unaonaje? Kwa sababu msimu huu kidogo msemaji wa Simba alisema kama ilikuwa ligi dhaifu vile. Wewe kwa upande wako kwanza unaonaje, ilikuwa ligi dhaifu au sio ligi dhaifu?
Ligi sio dhaifu.
Ilikuwa ligi dhaifu.
Sio dhaifu.
Msemaji yake alisema kwamba ligi ni dhaifu. Hata kama bingwa akipatikana atakuwa kazifunga timu dhaifu.
Ligi ilikuwa ni nzuri, ligi ilikuwa ushindani, lakini ni malengo ujue. Sababu tuchukulie Tanzania nzima hizi timu za ligi kuu, yani wenye nguvu zaidi ni Simba na Yanga na Azam. Na unavyokuwa unavyocheza nao mara nyingi sana unakuta wao na wanakuwa na nguvu na zile timu tatu. Na unakuta hata ubingwa mara kwa mara chukua Simba, Yanga, Azam kachukua mara moja. Sasa mimi ninachokitaka labda na hizi timu ndogo ndogo hizi, mimi bwana nataka wapate wadhamini, mwana bwana wa nguvu, sababu mpira ni pesa. Unajua zamani ilikuwa Pamba hapo tunasikia, mwana bwana utasikia ba ushirika ya Moshi, Sigara, mwana bwana timu zile zilikuwa zina nguvu. Hizi Simba na Yanga wenyewe wanashindana na wazee time wanatoka jasho. Timu za sasa hivi ni dhaifu. Jambo la kwanza kuna mapenzi mwana bwana katika zile timu ndogo ndogo. Sababu gani ukamu kila siku Simba wachukue Yanga, Simba inakuwa sio ligi.
Wewe unaona kabisa Geita kama akipambana anaweza akachukua ubingwa mbele ya Simba na Yanga?
Kama Geita kama atajipanga vizuri atautoa Simba na Yanga, sababu ujue Simba na Yanga
Yaani wewe hapo kwa jinsi ambavyo unaiangalia Geita mbele ya Simba na Yanga, kama akipambana anaweza akachukua ubingwa mbele ya Simba na Yanga zikiwepo.
kama watapambana, kama watajipanga vizuri, watakuwa kwa serious, ubingwa wanachukua. Maana ubingwa ni wa mtu wote, mpira ni dakika 90 uwanjani.
Sio kwa sababu ya kamera, umeona kamera, yani unaona sasa Geita kaenda kuchukua ubingwa mbele ya Simba na Yanga.
Anaweza, sababu mpira si unachezwa, mpira si ule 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 tu.
Wewe msimu ujao unaonaje msimu ujao
Wa kunavyoangalia msimu ujao.
ambao tunakuja sasa?
Msimu baya ni mzuri, yani kwa sababu timu zote zinasajili kama vile Azam amesajili kama ulivyosema hapo na
Hauogopi? Hauogopi?
ni mpira, siwezi nikaogopa. Na mpira sababu lazima ukubali. Kuna vitu vitatu. Kuna kufungwa, kuna draw, kuna kushinda. Mtu yote anayejua mpira lazima vitu vile uvikubali. Sasa sisi Simba Yanga wengi tunataka ushindi tu, lakini kuna watu wachache wanaojua mpira. Kuna vitu vitatu hivyo lazima uvikubali. Unaweza kuwa timu nzuri na ukafungwa.
Bwana, huyo ni mdau mwingine ambaye vile vile naye ametoa maoni yake kuhusiana na kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini vile vile katika swala zima la usajili. Baada nao wadau wengine hapa nao vile vile watatoa maoni yao. Bwana, mimi nataka kutambua kwa majina yako kwanza.
Mimi naitwa Udongo wa Maka maarufu
Ndongo Maka maarufu. Bwana, shabiki wa
wa Simba wa mnyama.
ndugu zako umesikia hapo walivyotupa tambo zao, wanasema kwamba msimu unaokuja utakuwa ni moto mara mbili. Yaani hii Yanga ya sasa hivi itakuwa mara mbili yake. Sasa tuangalie kama hii Yanga sasa hivi haijafungwa, ina maana mara mbili yake itakuwa haifungwi, haifungwi, haifungwi tena. Wewe ukiwa kama mdau wa Simba unafanya sajili sasa hivi kuelekea katika msimu unaokuja. Kwanza unaionaje Simba yako kuelekea katika msimu unaokuja kwa sajili ambazo unafanya sasa hivi?
Sisi kama Simba tumeshajua tulipokosea na tumezidi kujipanga zaidi na kufanya usajili wa umakini zaidi, yani kwamba kuleta wachezaji wenye viwango vikubwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa pamoja na ligi ya ndani.
Kwa msimu huu unahisi mmekosea wapi labda mpaka mtani wenu amewin katika vikombe vyote vitatu na nyinyi hamjambulia hata kikombe kimoja?
Tatizo lilianzia pale tulipouza wale wachezaji wawili wale, timu ilisheki. Hilo lazima tukubali. Kutoka kwa Nixon na Chama walivyotoka pale, timu ilisheki. Kwa hiyo yana maboresho ambayo tuliokuja kuongeza hayakuweza kupiki katika ule mfumo ambao uliokuwepo na Chama na Nixon.
Mbona unahisi kwamba kuondoka kwa wachezaji wale tu wawili ndio ilisababisha Simba kuweza kupotea kabisa katika uso wa ramani wa soka wa Tanzania hapa?
Kwa sababu wachezaji wawili usije ukaona kwamba ni wadogo katika timu. Yaani wachezaji hao wawili usije ukaona labda ni wachezaji wadogo tu labda katika timu, lakini katika timu wakitoka watu wawili Lile ingizo jingine ambalo unaloleta, unajua katika usajili ni kama vile kamari. Sawa bwana, unaweza ukasema huyu nimemuona, huyu ni kama Nixon. Ndio kwa mfano kama Wasako. Sawa bwana, tumeleta Sako kwa ajili ya Nixon, lakini hajafikia ile level ya Nixon.
Sako huyo ambaye kesi kwa naimba mza kunyunyiza.
Hajafikia level ya Nixon. Pamoja na ule mnyunyuzo, lakini hajafikia Nixon.
Hajafikia kabisa. Kwa hiyo Miquissone alikuwa ni hatari kuliko
Ni moto mwingine ule.
wewe sasa kwa jinsi ambavyo umefanya usajili, unasema kwamba mlikosea kuwauza wachezaji, lakini bado kipindi cha usajili kinaendelea. Unatamani wachezaji gani wasiondoke, waongezee wachezaji wengine ili muweze kufanya vizuri? Yaani hao waliokuwepo sasa labda unatamani hao wasiondoke, isiwe kama ya Chama na Miquissone.
Wachezaji ambao ninaowatamani sana wasiondoke, pamoja na huyo Sako, Kanuti, hawa ni wachezaji ambao wanaotakiwa wabaki. Chama awepo, lakini Mugalu, Kagere wale kidogo watupishe kwanza, tuangalie mazingira mengine, tulete wachezaji wengine.
Bwana Udongo wa Maka anamaliza hivyo, anasema kwamba Kagere, Boko, yani kama nauli yao imefikia mwisho sasa, yani wanatakiwa washuke wapande watu wengine. Bado niko hapa maeneo ya Kinondoni kwa Manyanya na nipo katika kijiwe cha kahawa. Nimekuja kuzungumza mawili matatu na wadau wa michezo. Umemsikia ndugu yako pale Udongo wa Maka amezungumzia kuhusiana na kuondoka kwa Miquissone pamoja na Chama katika kipindi kile ilisababisha kwa kiasi kikubwa sana Simba kuweza kufanya vibaya katika msimu huu. Unaungana naye?
Sana,
Kwa nini? Yaani Chama na Miquissone ndio wasababishe Simba ishindwe kufanya vizuri?
sio kidogo, kweli kabisa ndivyo ilivyo. Tumeumia sana baada ya kuuzwa wale watu.
Unatoa maoni gani sasa kama mfano hapa Babla anakusikiliza, ni wachezaji wa aina gani ambao wanatakiwa waongezwe sasa hivi katika kikosi cha Simba angalau sasa muweze kuonyesha ule mwanga wa kutaka ubingwa wenu ambao mmeupoteza sasa hivi upo kwa mtani?
Wanaotakiwa kuongezwa ni washambuliaji, manake huko mbele ni butu vibaya sana.
Wao ni washambuliaji. Wenzako umeona wamefanya usajili hapa. Azam wamefanya usajili wa kutisha. Mpaka sasa hivi kashasajili wachezaji wengi na wazuri. Mtu kama Sopo ambaye amewapiga hat-trick Yanga yuko ndani ya Azam sasa hivi na wachezaji wengi ambao wanatishia kuwasajili. Kwako yeye kuogopeshi kidogo?
Hapana,
Kwa nini sikuogopesha kati uko naye katika ligi moja na unatarajia kucheza naye vile vile?
na mimi nipo kwenye mbioni ya kusajili wachezaji.
Lakini umekuwa kimya sana.
Hapana.
Pembeni yake yuko shabiki wa Yanga Afrika. Bwana anasema wachezaji wake wataondoka, watakuja wachezaji wengine na Simba itakuwa moto zaidi, wanaenda kuchukua ubingwa. Nyie hamwezi kuchukua mara mbili mfululizo, kwa jinsi ambavyo nimemnukuu huko. Ni kweli?
Si kweli. Mimi Yanga yangu iko moto sana kuliko timu zote.
Kwa nini timu zote?
Timu zote za Afrika hapa, mi timu yangu iko bora sana.
Bwana wewe, kushinda National Ahli
Na mpango wa kwenda kuchukua.
klabu bingwa.
Mimi sitaki ligi kuu Tanzania bara. Nitachukua mara 7 mfululizo.
Ligi kuu Tanzania bara mara 7 mfululizo.
Mfululizo. Mimi sasa hivi naangalia macho yangu mengi na sajili sana, usajili wangu wa kumrudisha mwanangu Bernard.
Bernard.
Alienda kwa mamake, lakini karudi kwa babake.
Bernard aenda.
Alienda kwa mamake, sasa kaamua kurudi kwa babake.
Sasa malezi mazuri yako wapi sasa hapo, kwa mama hapo kwa baba?
Malezi mazuri yako kwa baba. Baba ndo anajua kuhudumia mtoto kuliko mama.
Mama sina uchungu na mtoto lakini
Mama anaua mtoto, baba anaua mtoto.
baba huyu mtoto.
Baba huyu mtoto amerudi kwa babake.
Kwa hiyo Bernard amerudi kwa baba yake. Atatulia, wanasema kwamba ni mtovu wa nidhamu, atatulia.
Baba yake nilikuwa sina hela akanikimbia. Sasa nina hela nyingi za kutosha.
Za kutosha. Amerudi.
Amerudi mtoto wangu.
Yanga unaionaje mkuelekea msimu unaokuja?
Yanga msimu unaokuja mimi naona bingwa, na misimu inaokuja kama 8 mbele bingwa.
Sio 7 tena.
Sio 7. Mimi naona inapitiliza kabisa. Mimi sasa hivi kitu cha kuangalia katika Yanga yangu mimi, sijiangalia hapa, mimi naangalia klabu bingwa Afrika, nacheza na mabingwa wenzangu.
Ndio.
Nataka timu ya kwanza.
Hao mabingwa wenzako lakini walikutoa raundi ya kwanza tu.
Asante, nilikopo kidogo pale na upungufu mwingi sana.
Si ndio wachezaji hawa hawa lakini.
Hela nilikuwa sina kwanza. Nilikopo kazi yetu kuchangishana bakuli. Sasa hivi hatunachangishana bakuli. Sasa hivi hela za kutosha.
Sasa mna bakuli. Mnafanya uchaguzi sasa hivi, mnataka mweke Engineer Hersi. Mnahisi atawafikisha sehemu sahihi?
Ndio vizuri. Hata ukienda nchi za Ulaya huwezi kupewa kiongozi ukiwa huna kitu.
Tunampa kiongozi mwenye kitu ili asaidie timu yetu.
Lazima uwe na kitu.
Tuweze kumpa kiongozi maskini.
Azam pamoja na Simba zinafanya sajili nazo, hazikuogopeshi wewe?
Mimi siziogopi, nazitaka hata kesho tuziweke uwanjani.
Hata kesho
Hata kesho. Naomba zikae uwanjani.
Ngao ya Jamii uko na mtani tarehe 13 hapo.
Sina wasiwasi, yani sina wasiwasi nani kopo namtaka kwenye kaniletea mtoto wa dadake kule Arusha.
Wapi?
Mimi nilimtaka yeye mwenyewe.
Sasa ulimtoa nusu finali.
Kwa nini mimi nitaka kukutana naye finali, kwa nini mtoe pale?
Wewe unataka ukutane na finali wewe.
Sasa nimeenda kumuonea ule mtoto mpaka nimeenda naye huko, anataka kunilaza na viatu, mimi mtu mzima bwana.
Bwana, huyo ni mdau wa Yanga naye ametoka kuzungumza ya kwake hapo akimjibu anaitwa babu.
Mimi naitwa Babu Shabani na mjukuu.
Una mjukuu? Mjukuu wako anaitwa Shabani.
Anaitwa Shabani na mimi mwenyewe Shabani.
Kwa hiyo unaitwa Babu Shabani au tuite Shabani Square.
Babu Shabani. Haina tatizo.
Bwana, wewe unaitwa Shabani Square au Babu Shabani na mjukuu anaitwa Shabani na mwenyewe anaitwa Shabani. Kutoka hapa Kinondoni Manyanya na hamia upande wa kule sasa kwenda kuzungumza na wadau wengine. Bwana, nimehamia upande wa pili na huku niko na mzee wa Nyundo. Umeniahidi wewe ndio utakuwa mzee wa Nyundo na utamalizia hapa. Na hapa ndo tukimaliza naye tutakuwa tumemaliza moja kwa moja kabisa. Kwanza shabiki wa timu gani?
Mimi bwana shabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba.
Mwanachama.
Mwanachama wa Simba Sport Club Company Limited.
Nakubali. Mashabiki wa Yanga wameongea sana hapa. Wamezungumza sana kwamba timu yao huu moto unaoona sasa hivi utakuwa mara mbili yake. Na wewe mpaka sasa hivi umemshusha Moses Phiri. Sawa? Unaona kweli ukienda kurejesha ubingwa wako ambao umepoteza mbele ya mtani?
Unajua kuna kitu kimoja. Katika mpira wa Tanzania kuna mtu anayecheza sebleni na kuna mtu anayecheza chumbani. Ili uvuke uitoke sebule lazima upitie mlango wa kwenda chumbani. Huwezi kuanza kuingia chumbani bila kupitia sebleni. Na huwezi kufagia kuanzia sebleni kutoka nje. Lazima uanze kuingia sebleni uingie chumbani. Sasa Simba ilishatoka huko. Simba tunataka tutoke kwenye mambo ya propaganda ya makelele nini nini nini, sijui tumechukua Morrison, tumechukua ni. Simba hatukumhitaji Morrison. Morrison kwanza tunashukuru kacheza pale Simba miaka miwili. Kwanza ndio kaweka historia. Toka kari yake ya mpira Morrison anasajiliwa, katoka kaenda zake South Africa, kaenda Congo, kaenda wapi, hakumaliza mkataba. Anacheza miezi 6 anaondoka. Lakini ujiulizi Simba mpaka kamaliza miaka miwili, ujiulizi Simba imemfanyia nini?
Kwa nini mmemtuliza yani?
Na sisi tunashukuru.
Babu Shabani kasemaje? Kule alikuwa kwa mama yake, amerudi kwa baba yake sasa. Babu Shabani huyo.
Sasa alikuwa na mababa wangapi? Kama yeye Yanga alikuwa ni baba yake, na huko alikotoka South Africa
Naye pia alikuwa baba.
alikuwa baba. Kwa hiyo naye alishindwa kumtuliza.
Kwa mama amemtuliza mtoto.
Ndio panapo wewe ukinyonyaziwa la mama yako na baba, wewe unamuelewa nani?
Turudi kwako wewe sasa.
Miaka miwili.
Turudi kwako wewe sasa. Simba msimu ujao unaionaje? Japo unaposema umevuka kote huko. Simba msimu ujao unaionaje?
Simba ya msimu ujao itakuwa bora kuliko misimu iliyopita mitano. Yaani kuanzia huu tuliokosa kombe na minne tuliofika mafanikio itavuka.
Itavuka.
Kwa sababu
Uogopi sajili zilizofanyika na watani wako?
wala siogopi na wala sina mashaka. Kwa sababu kwanza management ya Simba imetulia. Wanasemwa maneno lakini wametulia. Hatuhitaji propaganda za kusema na watu kwenye makelele, tunataka reality ya vitu vinaonekana. Sasa hao watu wanaokaa kwenye vyombo vya habari piga makelele Morrison nani au sisi tulikuwa tushatoka huko. Tunakwenda kwa mifumo iliyoko ndani ya klabu. Tunataka nini? Kwanza nampa big up Babla. Katika wanawake au wasichana waliokuwa makini, Babla makini. Mimi nampigia saluti.
Saluti bado umepata kutoka kwa mtu wa
Mimi naitwa Nyoka Longo mdudu wa sumu.
Unaitwa
Nyoka Longo mdudu wa sumu.
Nyoka Longo, mdudu wa sumu.
Mdudu wa sumu.
Shabiki wa Simba Sports Club na ni mwanachama.
Na ni mwanachama. Na ni mwanachama wa Simba Sport Club Company.
Ila kuelekea msimu ujao kidogo kama unaenda kutetereka hivi.
Wala siteteleki. Simba iko imara blaza.
Azam kasajili sana Azam.
Nisikilize vizuri. Azam kasajili, mtani wetu kasajili na amemchukua Morrison. Sawa? Sisi Simba tunasajili timu ya ushindani, hatusajili timu ya makelele ya vijiwe vya kahawa. Timu ya ushindani, tena sio ushindani wa ubingwa wa ndani, ushindani wa nje, ambako hata ukiangalia kwenye historia wewe, hebu iulize Yanga iko nafasi ya ngapi Afrika?
Iko 95 sijui 70. Simba wangapi?
Nakusikiliza.
Ya 15. Yaani kwenye ubora, achana kwenye utajiri. Ukitaja kwenye utajiri Simba iko chini. Huwezi kushindana na Al Ahly, huwezi kushindana na Kaizer, huwezi kushindana na Orlando, huwezi kushindana sijui na nani au ya Tunisia, eh? Lakini kwenye ubora ya 14. Kwenye utajiri wanatuzidi, kwenye ubora ya 14. Alafu ukamchukue Yanga.
Mlikuwa wapi msimu huu?
Blaza, kombe ni moja, timu zilikuwa 16, lazima apatikane bingwa.
Waje mlishindwa mbele ya Yanga.
Ndio maana nakwambia lazima apatikane bingwa ndani. Yanga bingwa mimi nakubali, wala sikatai.
Na msimu ujao pia atakuwa bingwa.
Hawezi kuwa bingwa msimu ujao.
Kwa nini wakati kasajili vizuri?
Na kuahidi Yanga akiwa bingwa msimu ujao njoo chukua 15,000.
Bwana Nyakalongo mdudu wa sumu ananiambiaje? Simba akichukua ubingwa nije kuchukua shilingi 15,000 kwa bwana si Yanga akichukua au Simba?
Yanga akichukua ubingwa njoo chukua 15,000.
Yanga akichukua ubingwa nije kuchukua shilingi 15,000 na kikombe cha kahawa hiki hapa. Au unasemaje Nyakalongo?
Kahawa wala sitaki, kahawa unaweza ukanunua 15,000 njoo chukue.
Yanga akichukua ubingwa.
Mpenzi wa kula mbuzi?
Mbuzi nakula.
Basi njoo chukue mbuzi mzima na kuandalia. Yanga akichukua ubingwa msimu na 15,000 juu.
Na 15,000. Sasa mimi huyo mbuzi nitamchinja hapo hapo kwako, afu nitapiga mchele. Wadau wangu waje kula hapa.
Wala usiwe na tabu. Hawa wote hao unaona.
Jamani, ahadi mnaisikia lakini.
Tunasikia hadi sababu na uje. Usisahau. Wewe uje. Sababu maneno yake azungumza, asizungumze maneno bla bla hapa. Hapa sisi mashahidi wote tupo hapa. Vikombe vya tumevishika hapa. Maana
Hajawahi kuongopa huyu. Huyu sijawahi kumuona kuongopa. Historia yake.
Ibla, nachokueleza mimi, kama utakuwa na nafasi, siku yote una nafasi, njoo na kamera yako twende nyumbani na kwambia chagua mbuzi wa mwakani mwezi wa 5 ya Yanga kuwa bingwa, Simba Yanga akiwa bingwa, chukua mbuzi ule pale
Naam. Bwana huyu aitwa Nyakalonga
wa sumu.
mdudu wa sumu. Amemaliza hivyo. Bwana, nilikuwa hapa leo Kinondoni Manyanya na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau, na kama hivyo ulivyosikia hapa kuelekea katika msimu mpya wa usajili, msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, sajili nyingi zinafanyika katika hii timu na umesikiza mashabiki wake jinsi ambavyo wanajinasibu kuelekea katika msimu unaokuja. Babu Shabani kule ameniambia vitu, ahadi yake, lakini vile vile Nyakalongo mdudu wa sumu naye ameniambia nikachague mbuzi na shilingi 15,000 iwapo Yanga Afrika atachukua ubingwa kwa mara ya pili tena katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kutoka hapa katika kijiwe cha Kinondoni Manyanya, vile vile unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, ni follow na mimi nitakufollow back. Kutoka hapa katika kituo cha Kinondoni Manyanya, El Capitano, mpaka wakati mwingine, ciao.